Za Bwana. Biblia yangu inasema katika Waebrania 1:14 anasema, je, sio roho ambazo zinawatumikia wale waliopokea wokovu? Kwana malaika wapo kuwasaidia wale waliopokea wokovu, kuwatokea katika ndoto na kuwaelekeza nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Wanawatokea kwenye maisha kwao. My God. Biblia yangu inaniambia Yakobo alikuwa amelala mahali, akashangaa anaona ngazi inapanda na kushuka mahali ambako panaitwa Betheli, akaona malaika wakipanda na kushuka, akasema hakika mahali hapo ni malango ya mbinguni. My God, my God. Biblia yangu inaniambia na Yakobo akashindana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni malaika, akapigana naye. Nini anataka? Apate baraka. Wako malaika waliobeba baraka, lakini usiporuhusu kukutana nao hautawaona kwenye maisha kwako. Shetani anataka umbariki, akamwambia wewe shida sio baraka, wewe ushabarikiwa, shida ni jina lako haliwezi kubeba baraka, maana jina lako wewe ni mwizi. Mungu hajawahi bariki mwizi. Akamwambia unaitwa Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli, maana ya Israeli ni baraka, maana ya Israeli ni kuzaa matunda.
Amen.
Maana Yakobo akaanza kuona matokeo kwenye maisha kwake. Unahitaji mkutano na malaika.
Amen.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.